Katibu wa Idara ya Itikadi na Uenezi CCM Zanzibar, Comrade Hamis Mbeto Hamis, leo ameweza kutoa taarifa ya umma kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kuhusiana na matukio ambayo yamekuwa yakiendelea yanayohusisha Wamasai. Kama ambavyo nafahamu, hivi karibuni kulikuwa na tukio la baadhi ya Wamasai kuwashambulia baadhi ya watendaji wa serikali. Hali kadhalika pia hivi karibuni kuna clip ambayo imekuwa ikitembea ikionyesha Wamasai wakimshambulia mlinzi wa hoteli moja huko kaskazini. Chama cha Mapinduzi kimetoa taarifa rasmi juu ya matukio hayo na kutoa maelekezo kwa jeshi la polisi kuendelea kuwatafuta na kuwashughulikia wale ambao wanaobainika wamefanya matendo ya kuvunja sheria, na sio kuadhibu watu kwa sababu ya makabila yao ama kuadhibu watu kwa sababu ya rangi zao, bali yule ambaye amevunja sheria ashughulikiwe kwa mujibu wa sheria na sio kuwajumuisha watu wote wa jamii hiyo kwamba amekuwa na tabia za namna hiyo.
Kama mnavyoshuhudia kwamba siku za karibuni hivi vimejitokeza vitendo vya uvunjifu wa amani, baadhi ya watu kutokufuata sheria. Tumepokea taarifa za ndugu zetu wa Masai kuripotiwa kupiga watumishi wa serikali, lakini pia tukasikia huko katika maeneo ya Paje na maeneo mengine. Lakini nataka nitoe taarifa rasmi ya Chama cha Mapinduzi kwamba sheria za nchi hazimlengi mtu. Wananchi wote wanapaswa wafuate sheria, na Zanzibar ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtanzania yoyote ana haki ya kuja Zanzibar, ana haki ya kuishi Zanzibar, ana haki ya kufanya shughuli zake zote bila ya kubuguziwa. Wamasai wako muda mrefu tu hapa Zanzibar, hakuhamia leo. Mnaokumbuka tulipoanza shughuli za utalii, tangu tuna zile Venta Club, tuna Mawimbini, hoteli za Mawimbini zamani kabisa. Kwa maana hiyo nitoe wito kwamba Wamasai hapa ni wana haki ya kuishi kama ni sehemu ya ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila ya kubuguziwa na mtu yoyote. Almuhimu wafuate sheria za nchi, na mtu akifanya kosa basi watu wasichukue hatua mikononi mwao. Tuna jeshi la polisi, ni waombe, ikiwa kosa kafanya Mmasai au mtu mwingine yoyote, basi yule mtu akamatwe, apelekwe kwenye vyombo vya sheria. Hawapaswi kumpiga mtu yoyote, na kama Wamasai na wao wamehisi wamekosewa, basi waripoti kwenye vyombo vya sheria, maana wao ni Watanzania na wana haki ya kutumia fursa zilizokuwepo kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na haya nitoe wito kwamba sio Wamasai tu, makabila yote yaliyokuwepo hapa Zanzibar yenye asili ya Tanzania bara na mengine, kwamba wana haki ya kuishi Zanzibar na wana haki ya kutumia fursa za Zanzibar na wana haki ya kufanya shughuli zao za halali bila ya kuvunja sheria. Kwa maana ni waombe tu wenye dhamana ya ulinzi na usalama, basi wachukue hatua yao ama wachukue hatua stahiki kwa yule mtu ambaye alovunja sheria. Wasijumuishe kabila lake ama wasijumuishe kama jamii yote ndio ilofanya.